Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kwa ajili ya kujenga Kituo cha Taifa cha Rasilimali za Ukuzaji Viumbe wa Maji Bahari NRMC. Kituo hicho kitajengwa Kampasi ya Kunduchi ya Shule ya Sayansi ya Viumbe vya Kwenye Maji na Teknolojia ya Uvuvi UDSM. Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mifugo, Dr. Rashid Tamatamah, amesema kituo hicho kikikamilika kitaleta mageuzi makubwa katika ukuzaji viumbe wa maji bahari na hivyo kufungua fursa kwa jamii zinazoishi katika ukanda wa pwani.
Ni matarajio yetu kuwa kituo hiki kitaleta mageuzi makubwa katika ukuzaji viumbe maji bahari na hivyo kufungua fursa kwa jamii zinazoishi katika ukanda wa pwani. Pia natarajia kituo hichi kitakuwa na manufaa makubwa kwa watafiti na wanafunzi wa shule kuu wanaoshughulika na fani ya ukuzaji viumbe maji. Wanafunzi watapata fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo na hivyo kujenga umahiri katika shughuli za ukuzaji viumbe maji bahari. Pia watafiti watakuwa wamepata sehemu ya kufanyia tafiti mbalimbali ambazo zitaenda kutatua changamoto za vifaranga, vyakula na mbinu bora za ukuzaji viumbe maji bahari. Natoa wito kwa wadau wote kukitumia kituo hiki pindi kitakapokamilika ili kuweza kuleta matokeo yanayotarajiwa. Nitoe wito kwa mkandarasi Kosea Company Limited kukamilisha ujenzi ndani ya muda uliopangwa na katika viwango stahiki vya ubora. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hati ya mashirikiano tutakayotia sahihi hivi punde itaimarisha mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Wizara inatoa ahadi ya kushiriki katika utekelezaji wa masuala yote ambayo yameainishwa katika makubaliano haya. Ninaamini kuwa timu ya wataalamu kutoka pande zote mbili zinazohusika itakuwa inakutana mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa kituo kinaendeshwa kwa ufanisi.
Kituo hiki kimekuja wakati mwafaka katika kipindi hiki ambapo nchi yetu imeamua kwa dhati kabisa kuelekeza jitihada zake katika kutumia rasilimali maji ikiwamo ufugaji viumbe maji ili kujinufaisha kiuchumi katika dhana maarufu ijulikanayo kama uchumi wa buluu. Ikumbuke kuwa ufugaji wa viumbe maji Tanzania unakabiliwa na changamoto kuu mbili ambazo ni mbegu na chakula bora. Kituo hiki kinalenga kutatua matatizo haya mawili ili kuleta ufanisi na tija kwenye tasnia ya ufugaji viumbe maji. Hivyo basi, ni matumaini yetu kuwa utiaji saini wa makubaliano haya ya kujenga, kuanzisha na kuendesha kituo hiki yatakuwa chachu ya mafanikio makubwa ya nchi yetu katika ufugaji wa viumbe maji na uchumi wa buluu kwa ujumla.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ambavyo mnafahamu, kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti, kufundisha na kutoa huduma kwa jamii. Na ujenzi wa kituo hiki cha Taifa cha Ukuzaji Viumbe Maji Bahari kwa mashirikiano kati yetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wizara ni moja ya majukumu yetu ya kiutafiti, lakini pia katika kutoa huduma. Na tuseme kwamba tumelipokea hili kwa mikono miwili na kwa furaha kubwa, kwa sababu mmeturahisishia kufanya ile kazi yetu. Alivyonipigia Dean na kuniambia hii, nikaona lazima nije ili nikatiki kwenye box langu ni kwa jinsi gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashirikiana na wadau mbalimbali au na industry ikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo tumeupokea vizuri, tunawakaribisha kwa mikono miwili. Kama msemo wetu wa Kiswahili unavyosema, mgeni aje mwenyeji apone. Kwa kweli tumepona na huu mradi.
Shughuli kuu za mradi huu zitahusisha ujenzi wa Kituo cha Kitaifa cha Rasilimali za Ukuzaji Viumbe wa Kwenye Maji Bahari NMRC kinachotarajia kuzalisha mbegu za kaa, mud crab, majongo bahari, sea cucumber, samaki wenye mapezi, finfish na mwani, seaweed, pamoja na kufanya tafiti na kutoa huduma za ugani kwa jamii na wajasiriamali. Kwa mujibu wa mkataba, gharama ya ujenzi wa kituo hiki tumegawanya kwa fesi. Fesi ya kwanza gharama yake itakuwa ni bilioni 1.59 kwa fesi ya kwanza, na utakamilika katika muda wa miezi 5, ambapo tulikabidhi site kwa mkandarasi siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022. Na kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi ana siku 14 za kufanya mobilization.
Hivyo siku rasmi ya kuanza mradi huu, yani commencement date, ni siku hii ya leo ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022, na tunategemea kumaliza mradi huu tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022.